Tasnia ya burudani ina vitu vingi sana, ina muziki, ina movies, ina vitu vingi niseme, lakini pia watu ambao wanatuletea hivi vitu sio tu wale wanaoviimba au kuvicheza kwenye video zetu, lakini kuna watu nyuma ambao wanasababisha story kubwa kama hizi tunazipata, na pengine hawapati nafasi ya kupiga story na vyombo vya habari kama hivi, so ukawaelewa. Na ndio maana leo nimemleta Abdul Writer. Huyu bana ni script writer noma kabisa. Umeiangalia ile tamthilia ya Kombolela, I hope utakuwa umeiona. Sasa ni maandishi ya huyu bwana, lakini pia utakuwa umeangalia Zahanati ya Kijiji, eh? Basi ni huyu ndiye aliyeandika, ni maandishi ya ndugu yangu hapa, udugu wangu kabisa. Lakini pia naamini utakuwa umeangalia ile tamthilia iliyopendwa na wengi, Mama Kimbo, right? Mkwe wa Barnaba huyu ndo kampa kazi kwa maandishi yake. Karibu sana, hii ni Rick Media na tunapiga story na Abdul kujua vingi kumuhusu, lakini pia vingi ambavyo wewe huvijui na ungetamani kuvijua kutoka kwake. Niko na Goldberg, ndugu zangu wanahakikisha kwamba vibe letu linakuwa calm muda wote, na leo mimi na Abdul tutapiga story kwa vibe fulani calm kabisa kwa udhamini mkubwa wa Goldberg, lakini pia Mtash Motors, bila kuwasahau Magic Builders International na ndugu zetu kabisa Webline Computers. I'm your girl Sarafina Jerry, behind the camera ni Lanka Ting, and of course I have my brother here, Abdul.
Hi Fina.
Hi, you good?
Niko poa kabisa.
Karibu sana bana, mara ya kwanza.
Asante. Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwani unakimbiaga sana interviews?
Hivi nakimbia?
Yeah, una mbio sana. Una mbio ndefu sana ndugu yangu.
Lakini umenikamata leo.
Karibu.
Asante sana.
Yeah, kwa kweli.
Nafurahi kuwa hapa.
Baada ya muda mrefu ya.
Yani kweli, ni kweli.
Karibu sana Abdul.
Asante sana Fina.
Unaendeleaje? Oh yeah.
Alhamdulillah, mimi naendelea vizuri sana, nashukuru Mungu, mambo yanaenda.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Hivi ratiba yako huwa inakuwaje kama una seti ya kuhudhuria, kwa sababu kile ulichokiandika unatamani kukiona kikiwa kinashutiwa, right?
Ni kweli.
Ukiwa hauna location ya kuhudhuria na nini, ratiba yako huwa inakuwaje? Face your mic, Abdul.
Mi ratiba yangu kidogo ya ajabu ajabu, haina kanuni maalum naweza kusema. Kwanza ni mtu ambaye anapenda sana kuwa tu ndani.
I know you.
I love kuwa ndani sana, nikiamka, nita freshen up kabisa. Ni mtu wa filamu, kuangalia movies, kuangalia interviews kama zenu kina Fina of course, yeah, kuangalia series na nini, lakini kama nitakuwa na sababu maalum ya kutoka basi nitatoka, lakini pia muda mwingi huwa najikita ku develop mawazo yangu, kusoma riwaya na vitu vya namna hiyo.
Oh yeah, thank you. Okay. Okay. Una ofisi? Ofisini kwako mtu akitaka kukukuta ni muda gani na muda gani?
Ofisini kwangu of course nipo. Ukijiajiri mwenyewe sasa kuna shida kweli kweli hapo. Ila mara nyingi mimi ofisini kwangu naweza nikaingia usiku.
My boy.
Ehe, saa 1 nitatulia kweli kweli mpaka saa 4, saa 5 nitakuwa pale. Lakini kama nitakuwa na sababu za kunifanya niingie asubuhi, kama niko kwenye productions zitanihitaji niingie asubuhi kuratibu mambo, basi nitakuwa pale asubuhi.
Kuna mtu mwingine anaweza akajua tunapiga stori zetu wenyewe kwa sababu ni washikaji.
Naam.
Hajui Abdullah na ofisi, ofisi inahusika na nini, inaitwaje, iko wapi?
Naam. Okay. Well, na ofisi inaitwa Nabra Creative Company ambayo inahusika na uandaaji ama utayarishaji wa maudhui ya vipindi au vipindi vya runinga kama na filamu, tamthilia ambazo ndo zimenitambulisha sana.
Oh yeah.
Yeah.
Una tamthilia tatu ambazo zimekutambulisha sana na kwa ukubwa na zimefanya vizuri.
Alhamdulillah.
Kwa maana ya Mama Kimbo, kuna Kombolela pamoja na Zahanati ya Kijiji.
Sawa. Ndio. Ndio.
Katika hizi zote tatu, Zahanati ya Kijiji bado inaendelea ya?
Ndio. Ishamaliza tayari.
Ishamalizika.
Naam.
Katika hizi tatu zote, ipi mwitikio wake ulikuwa mkubwa sana?
Sijui hata nisemeje. Wote ni watoto wangu. Na kila mtu kuna sehemu ameniweka na kila mtu kuna impact amenipatia.
Okay.
I would say Mama Kimbo kama iliniintroduce kwenye dunia na pia ikatengeneza ile trademark yangu ya kibiashara kwenye Mama Kimbo, saluni ya Mama Kimbo kama kazi yangu ya kwanza. Lakini Kombolela
Ah, noma kabisa ile.
ikaja kama kunigongea muhuri kwamba huyu bwana ndiye na hiki ndicho afanyacho. Nashukuru imeniweka sehemu kubwa kweli kweli.
Pia Zahanati ya Kijiji.
Noma kabisa.
Kwamba kumbe huyu anaweza akageuka katika upande wa pili tena akafanya kitu cha namna hii namna hii. So ni watoto wangu wote watatu, na kama umeona kila mtu ameleta tuzo ya tamthilia bora ya mwaka. Mama Kimbo alileta, sijui wewe ndio utaniambia.
Which is zina deserve kabisa. True say, hamna mtu anaandaa tuzo anakupa u deserve.
Yani kweli, ni kweli. So niseme hivyo kwa ufupi wake.
Okay.
Naam.
Moja kati ya, nashindwa kuchagua sasa hapo kati ya hizo tatu kwa sababu zote ni bora sana.
Asante.
Kwa sababu ulikuwa una deliver kitu ambacho kipo. Yaani unajua yale mambo yanafanyika mtaani, ila mtu wa kuyaleta sasa kwenye runinga kama ulivyofanya ndo alikuwa anakosekana kwa kipindi hicho.
Ndio.
Mama Kimbo.
Naam.
Unajua Mama Kimbo hata ukimwangalia unahisi kama tabia zake ni zile za Mama Kimbo kweli wa kule. Lakini nimeona watu wengi sana sehemu ambapo ilikuwa inaruka tamthilia yako wanahitaji irudi tena.
Ndio. Okay.
Na nimeona ni wengi sana wanataka Mama Kimbo irudi, Mama Kimbo irudi. Kombolela pia niliona hivyo. Kwako wewe kama mwandishi wa ile tamthilia, hizo tamthilia, kweli kuna uwezekano wa hizi kurudi tena au tuwaambie kabisa kwamba haziwezi kurudi, tuangalie tu mbele tunakuja na nini tena? Ni ipi kati ya hizo zitarudi tena?
Sasa hata nikujibuje Fina, maana kama unanichimba, kama kuna kitu unahisi.
Nijibu tu Abdul. No, they want to know bana.
Kama kuna kitu unahisi ama sijui kitu gani. Na ndio maana kwamba hii interview naiogopa, mimi nakujua wewe ni mtu wa kuchimba chimba sana habari.
Ah, usiogope. Usiogope.
Wale wote ni watoto wangu. Kama ikitokea mtu akawekeza kwa maana ya kuendelea nao, mimi niko tayari. Sina shaka. So nadhani hiyo ni swala ambalo wawekezaji zaidi wanahusika nalo kiukweli.
Okay.
Naam.
Na kuna zile nilikuwa nasikia Mama Kimbo inarudi tena kurushwa kule ilikokuwa inarushwa. Nikasema asa Abdul si mwanangu, ndamuuliza. Ni kweli?
In fact ilikuwa inarudiwa tu, lakini sio kama kurudi kama fresh content. Hiyo fresh content hatukuwa na mazungumzo hayo bado na wawekezaji.
Okay. Na wewe uko tayari kuziendeleza stori zake?
Ikitokea niko tayari.
Abdul, sasa si ni biashara yako? Au ndo ulikuwa unatupa mwanga kwanza wadhamini ndo waje tena?
Wadhamini lazima waje, si kama wewe hapa. Una Goldberg, ana support mchongo.
Goldberg, hatari hatari kabisa.
Kwa hiyo ni muhimu kiukweli, ni muhimu sana wawekezaji wawepo.
Lazima upate. Okay. Tunazungumzia tamthilia ambazo zimechukua mioyo ya wengi kwa maana ya wamezipenda kutokana na ukweli uliopo ndani.
Ndio. Sawa kabisa.
Kuna namna waigizaji wako unatamani, kwa mfano yule dada yake Dulla Makabila ni kule ameigiza kama Siwa.
Amina. Naam, sio.
Siwa unatamani yani umchukue kwenye karakta ile ile ila kwenye movie nyingine, au kuna namna unataka uwabadilishie karakta, au Mama Kimbo, Kimbembe?
Hapo ukizungumzia kama nitakapokuja na wazo jipya. Kama nitakapokuja na wazo jipya na hadithi itawahitaji, basi mimi sita sita.
Okay.
Kwa sababu lazima msanii abadilike badilike, alete characters tofauti kwenye TV. You see? Akiongozwa na script husika. Kwa mfano kama umenitajia Kimbembe mathalan.
Ah, noma.
Kwenye Mama Kimbo ilikuwa ni kitu kingine, lakini kwenye Zahanati ilikuwa ni kitu kingine kikubwa zaidi.
Alikuwa chawa. True, true.
Yeah, so mimi huwa siogopi kuruka inavyopaswa kuruka, na kubadilisha talanta ya mtu from alivyozoeleka ili aweze kuleta kitu kipya. Hiyo siogopi kiukweli.
Okay. Okay. Umezifanya hizi, zimekupa heshima kubwa sana uliokuwa unastahili, pengine hukuipata mwanzo.
Ni kweli.
Kuna watu ulitamani kufanya nao kazi wakakataa baada ya kutoa Mama Kimbo, Zahanati ya Kijiji, kutoa Kombolela, wakaanza kukufata wewe kwamba Abdul, nataka tufanye kazi.
Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida. Of course kipindi unaingia Fina, hamna anayekujua.
Yeah.
Asiyekujua hakuthamini. You see? Na haukuwa na jinsi, ilibidi upokee na utafute njia ya kuwaaminisha watu. Kuna watu wengine huwa hawaamini process, wanaamini matokeo. Yeah.
Yeah, sure.
So ukishajua hilo kwamba kuna watu wanataka tu waone matokeo ndo waamini, basi wewe kwenye process stick kikamilifu. Usifanye ya kiujanja ujanja. Kwa hiyo ndio maana kwangu ilikuwa rahisi kujiaminisha kwamba hichi ndicho nachotaka kukifanya.
Sawa sawa.
Kwa maana kumtafuta mtu kama Sheikh Abeid Mataka, Mama Kimbo, kumbebesha idea ambayo ni kubwa, Na mimi nilikuwa ndo naingia.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo kuingia, mtu mwingine angetamani awe na sura kubwa ya kuuza
Ulianza na wote wapya.
ili imseleleshe, unajua eh? Nikamtafuta Kimbembe, Saidi Zuberi, ya
Noma kabisa. Zungu.
Zungu, you see,
Na yule msukule yule anaitwa nani? Yule mfupi.
Mrisho.
Ya Mrisho.
Yeah. Kwa hiyo nikaona naweza kuanza na mambo yakawa sawa. Niwekeze kwa hawa na niwekeze mawazo, nisijipunje, nisijiwekee uzio, niandike nitakavyotaka bila kuhofia chochote, lakini pia nisimamie utayarishaji wake.
Okay.
Hawa niwaekee ujazo. Mtu akikaa kwenye TV akiwaangalia asihisi kuna ombwe fulani, asihisi kuna mtu haja fit in, asitamani sura nyingine ikae pale. That's what I did. So nilianza kuwaaminisha, na ilikuwa ngumu hata kwa wawekezaji pia, kwa sababu wawekezaji wanafanya biashara ya numbers na wangetamani kuona namba zao zikipanda, na inaaminika kubeba sura kubwa ni kupandisha namba haraka. So mimi nilikuja na nilivunja jadi, niliuma meno kidogo.
Uliriski. Yeah.
Nikamwambia wawekezaji, nadhani tutauza na hawa. It was a complicated process.
But nice experience.
Nashukuru.
Mama Kimbo, ile nafasi yake uliompatia, aliweza kuivaa natural au mlifanya kazi kubwa sana kuivaa ile nafasi?
Naam. Naam. Of course kazi ilifanyika.
Ah, mimi chambo anavyotoa naona kama amevizoea huyu mama.
Kazi ilifanyika. Kazi ilifanyika. Kazi ilifanyika.
Okay.
Ilibidi ifanyike. Ni mtu ambaye nimemfahamu kwa muda. Nadhani I spoke about this mara nyingi. Ni mtu ambaye nimemfahamu kwa muda na yeye ni moja kati ya watu wangu wa mwanzo kabisa kuniamini. Wakati niko tu chuo naandika story au scripts kwenye daftari. Nikampelekea, akapenda wazo, na kipindi hicho alikuwa mtayarishaji, akanunua idea, akafanya akawa kama producer. Alifanyaga kipindi hicho, inaitwa filamu inaitwa Mwasita Ajuza wa Mtaa, miaka kadhaa iliyopita, 2015 nadhani.
Okay.
Yeah. So ilivyofika muda ambao yeye akaamua, oh, naacha kufanya utayarishaji, nitakuwa na biashara zangu, mambo mengine, akatoka kabisa kwenye sanaa kwa muda mrefu.
Naigiza. Ah, kacha kabisa. Oh.
Mimi nikawa sasa nimeshahitimu chuo, ndo nikaja na ile script nikamfuata, nakumbuka nikamwambia, this time around nataka niwe mtayarishaji, I want to be a producer. Na hey, she laughed a lot.
Like you. Yeah.
Like, seriously, unaweza? Nikamwambia nataka nijaribu kufanya. Na sio tu kujaribu, kujaribu nita underestimate. Nataka kufanya kwa ukubwa wake. Nikampa ile script akaisoma, akasema, ah, mbona kuna sarakasi nyingi humu? Wallahi aliniambia hivi, sitaziweza.
Okay.
Episode moja tu, lakini ilikuwa ya moto kweli kweli. Akaniambia mimi sitaweza. Nikamwambia anti yake. So I took my time kuanza kumbembeleza, utaweza, utafanya na nini na nini. Akaniambia of course kwa kujichetua sana.
Alikuwa anaogopa kujichetua kule. Yeah, kule kumezidi kule Abdul.
We mtu mzima una kijana wa saluni mdogo mdogo ndo kama swaiba wako, mnapanga na kupangua na vinawaboromokea muda mwingine. So akanambia sawa, mi nitafanya. Let's see. Kwa hiyo baadaye akakubali, tukaingia mzigoni, tukarekodi episode moja kama pilot au demo ya kwenda kuuzia watu.
Ya kwenda kuwaombea watu. Okay.
Yeah.
Okay. Mama Kimbo, kipindi hicho unafanya naye kazi, ulikuwa unajua kama ni mkwe wa Barnaba?
Yes, nilikuwa najua.
Mkwewe alikuwa anakuja labda location hivi kumwona mama mkwe akijichetua vile.
Hapana, hakuwahi kuja.
Ila naye alikuwa anakuja.
Nani? Raya.
Raya, I mean, sorry.
Yeah, Raya alikuwa anakuja.
Alikuwa anakuja. Kwa nini?
Na hata siku ambayo naenda kumpa script, Raya was there pembeni.
Haukutamani kumweka labda kwenye scene yoyote Raya, au apendi vitu hivyo?
Hapendi kwa sababu kumbuka mamake alikuwa mtayarishaji zamani.
Lakini hakuwahi kufa.
Hakuwahi kuigiza.
I got your point.
Yeah. Na Raya ni mtu ambaye alikuwa tayari anafahamiana na watu wengi, kwa kama kuigiza angeigiza kipindi hicho. Yeah, lakini hakuigiza.
Wanasema ni vizuri sana kutoa shukrani kwa mtu aliyekusaidia.
Yeah.
Mimi natamani tumzungumzie Zamaradi.
Yeah.
Ni mmoja kati ya watu ambao ukitaja safari ya Abdul huwezi kumwacha.
Ni kweli.
Yaani ni mtu aliyekushika mkono kwa muda mrefu. Kuna watu wengine wana picha tofauti ya Zamaradi. Kwako wewe, pengine utusimulie kwa uchache tu namna alivyo penetrate kwenye career yako mpaka hapo ulipofikia.
Yeah. Yeah, ni mtu mzuri.
Abdul, face your mic.
Vida, leo umeniweza. Zama ni mtu mzuri, ni rafiki, ni dada. Na nilifahamiana kipindi kidogo. By the way, mimi nilikuwa mwalimu.
Yeah, I know that story and we are coming.
Nilikuwa mwalimu na tulikutana kwenye Duka la rafiki yake. Ko tukazoeana hapo kiukweli, kuzoeana hapo, lakini sasa alijua kwa mimi mwalimu, kwa hiyo akatamani kunitafutia ajira sehemu nyingine ya ualimu.
Ah, ya ualimu. Okay.
Hakujua upande wangu wa pili, mind you, kama mimi na
Which is ndo unaupenda, ndo noma, ndo unauweza.
Lakini kwake mimi nilijiuza kwa ualimu, sikujiuza na vitu vingine.
Kama script right.
Kwa hiyo naye aliupokea kwenye ualimu ule ule na akaupenda. Kwa hiyo siku hiyo nikakaa tu na akaniambia nataka mwalimu. Yaani kama alikuwa kama ananizunguka hivi. Nataka mwalimu mzuri, anaweza kufundisha Kiingereza, sijui na nini.
Na wewe ulikuwa mwalimu wa English.
Nataka awe kama wewe hivyo.
Yeah.
You see? Nikamwambia kwani kuna shilingi ngapi huko? Akaniambia kuna, akatajia kahela. Afu ilikuwa ni Ruangwa. Sio hapa. Sio hata hapa Dar es Salaam. Yule mtu alikuwa anaenda kunichimbia huko.
Kule si kwa mumewe kule.
Basi nikakubali haraka haraka. Sawa.
Ulikuwa ushachoka sana hivyo kwenye ualimu mpaka unaamua uende mkoani?
Of course sio kama nimechoka, kwa sababu huko ninapoenda pia ni ualimu na ukimbilia.
Yaani umechoka kwamba nataka pesa nyingi, so hapa ngoja niache niende hata mkoani.
Yeah. Si unajua kama nyinyi watangazaji mnavyonunuliwa kila siku, mtu akipanda dau unaondoka.
Okay. Yeah. Hatari.
Nitashangaa fina nikikuta sehemu nyingine, nitakuchapa nikurudishe huko. You see, basi kwa tukavyozungumza vile naye akapenda. Nikamwambia bwana, mimi kwa nini simtafute, nisijiweke mwenyewe, nikamwambia nimtafute mtu.
Yeah.
Basi sawa, kama ukimpata tena mwingine wa pili hivi itakuwa sawa. Basi siku zikaenda, ile wazo la ualimu tena hakuligusia, hakunirudia.
Akugusia.
Of course I demanded for hela nyingi kidogo tofauti. Nikamwambia sasa kama naenda kule itabidi hela iongezeke kidogo.
Mkoani.
Akasema basi ngoja niongee na mwenye shule na nini afu then nitakurudia. So it took some time kidogo. Katika ule muda ambao ulichukua tukawa tunasalimiana na nini. Siku nikamwambia uko ofisini, akasema naweza kuja kukuona, akasema karibu. Nikaenda Zamaradi TV kwa mara
Hiyo ni muda gani tunazungumzia?
ya miezi hata 4 hivi. Na nikaenda Zamaradi TV kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nilivyoenda Zamaradi TV pale nilikuwa tayari nisha produce demo yangu ya saluni ya yes.
Mama Kimbo. Okay.
Na content yangu mkononi natembea nayo kama kiirizi, kila saa niko nacho. Kwa hiyo
Atayejitusu tu.
nikafika pale, nikamwambia bwana mimi nimekuja, yes unajua kama mwalimu na nini, lakini mimi nafanya vitu vya sinema na nini na nini. Kweli mimi na idea yangu hii naomba uiangalie. Basi kweli akachukua nani kompyuta yake, ikaflash kangu pale nikampa, akaiangalia, akaangalia, alipenda sana.
Na ulikuwa uogopi kwamba nikimpa mtu anaweza kaondoka na idea kama yeye ni mkubwa kunizidi?
Sijui, I trusted him. I trusted her so much.
Okay.
Nilimwamini sana. I just trusted her.
Ni yeye tu ulimuonyesha hiyo?
Hapana, nishapita kwenye media, sijamuonesha kwenye media nimeingia. Lakini kila ninapoingia nikionyesha na nini, naambia jamani nina kosota yangu hapa. Sijafanya vitu kiholela. Yeah. Kwa hiyo yeye nilivyomuonesha akaipenda, alivyoipenda, akasema oh, hili wazo zuri sana. Kwani usilipiganie liwe? Kama nimejaribu sana lakini naona hamna anayenielewa kwa sababu hamna anayenijua na nini. Kweli nakumbuka pale pale alichukua simu yake akampigia mtu wa kampuni kubwa kidogo. Akampigia yule mtu akamwambia hebu nitumie. Yule mtu tukamtumia, lakini bado mambo hayakwenda sawa.
Haukuwa na wasiwasi kwamba idea yangu isije ikabebwa?
Kwa kweli sikuwa na wasiwasi.
Ulikuwa tu na imani yako.
Nilikuwa na imani yangu.
Safi.
Na huo ulikuwa ni mwaka 2020 na demo nimeshoot 2019.
Okay.
Yeah.
So baada ya kupiga simu?
Akapiga simu yule mtu akamwambia nitumeni, kwa hiyo ikatumwa. Kutumwa, lakini yule mtu hakuturudia tena.
Oh.
Basi mambo yakaenda hivyo. Kwa pale Zama hakutaka kunipoteza. Tukawa marafiki pale pale, akanipa kisa kingine, huwezi amini. Nikamwambia hebu unaweza kukiandika hiki? Nikamwambia naweza kukiandika. Hebu kiandike tukaanza kukiproduce hapa Zamaradi TV tukione. Kweli nikaenda nikaandika, nikarudi na episodes 13 nadhani kwa kuanzia. Akaipenda, akasema hebu tuiache. Na kisa tena kingine, hebu tukiandike.
Oh, okay.
Wallahi tukakiandika, nikakiandika tena kisa kingine ambacho kwa dada wa kazi. Iko sana nikafanikiwa kukishoot haraka haraka. Kwa hiyo tukaanza kushoot series kwa dada wa kazi na ruka Zamaradi TV, Zamaradi TV, and I was very happy kikweli.
Oh yeah?
Yeah.
Kwa sababu unaona unaanza kutimiza ndoto yako ambayo unaipenda.
Yes, naipenda. Kwa hiyo nikawa karibu naye sana.
Okay. Na alikuwa anakupost kipindi kile nakumbuka, Abdul Writer mdogo wangu, mdogo safi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ulipewa promo nzuri sana kipindi kile.
Nashukuru kwa kweli.
So baada ya hapo ukawa utaratibu wenu wa kufanya kazi, wewe unafanya kazi chini ya Zamaradi TV au unafanya peke yako?
Naam. Nikawa niko chini ya Zamaradi TV kabisa. Alafu tukaenda kule kazini kwetu, ikatokea corona, shule zikafungwa, kwa hiyo ikawa hakuna mishahara, hakuna nini. Kwa hiyo sasa nikawa na survive na Zamaradi TV.
Ah, okay.
Yeah.
So baada ya muda gani ukatoka?
Zamaradi TV nikakaa, na siwezi kusema hata kama nimetoka, ni kama nyumbani ambapo naingia muda wote natoka muda wote.
Upo tu.
So nikakaa nikakaa nikakaa.
Lakini hapo Zama anazidi kunipush niendelee kupambania ndoto, hii demo usiache Abdul, kuna potentials na nini na nini. Lakini kubwa akaniambia, kwani usiache kazi, ujikite huko moja kwa moja.
Aliyekuwa anakupeleka Ruangwa tena.
Nikasema wewe nitaweza kweli? Yeah, kwa vitu vya namna hiyo. Kwa tukaenda wale katika media ambazo nilikuwa nimetuma, kuna media moja ikaonyesha interest.
Ikarespond.
Yeah, ikarudi. Ambao ndio media ambayo ilifanikiwa kuirusha. Ikaambia tumeipenda lakini imeshutiwa local sana.
Local, yeah.
It's very shabby.
Ungewambia it was demo.
Kwa kaishuti tena. Hebu niambie hela unapata wapi? Na kuna corona, mshahara uingii.
You have Zamaradi, bro.
Na Zama kipindi kile nakumbuka alikuwa na mchakato wa Micho Star kwa mara ya kwanza ndo inakuwa introduced, kashaandika ma proposals, tunaingia kwenye ma pitching huko, kwenye mataasisi tofauti tofauti. So she was very much occupied, you see. So I had to go back home kwa mama yangu. Nikamwambia mama, there is 1 2 3 4. Akaniambia jamani, mbona hiyo umekuwa ukichukua hela kila siku unawekeza kwenye vitu ambavyo havirudishi? Nikamwambia naomba tafadhali nikairudie tena. Nadhani safari hii haitokataa. Kweli nakumbuka akanisupport katika asilimia kubwa sana. Tukainuka mimi na yeye mpaka benki, akatoa hela akanipa, nikaenda kushoot.
Sasa hivi anasema nini mama?
She's happy.
Very, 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 very happy.
Alhamdulillah. She's happy.
So niambie hii story, nataka iwe interview fulani fupi tu ili watu waelewe and then wajifunze kitu.
No.
Story ya Abdul kuwa mwalimu.
No.
Alikuwa anafanya shule private, shule fulani hivi, sihitaji jina kwa sababu hawajatupa hela, ila iko kule Mabibo kule.
Ni kweli. Ni kweli. Wewe unakuwa mbega hapa. Wamekupa hela.
Hii shule siku moja umechelewa kwenda na ikawa tafrani kweli kweli kwa sababu hawaelewi mbona umechelewa, and this is private school. Kumbe Abdul alikuwa anapanda daladala, shati likachanika. So ili mlazimu ndugu yangu anunue gari, sio kwamba kwa starehe, ni kwa sababu anatakiwa awahi shule. Hana pesa, ila aliforce pesa ili anunue gari awe anawahi shule, kwa sababu daladala ni mtiti. Shati lake lilichanika akiwa anagombania daladala. Nipe huu mkasa kidogo Abdul.
Where did you get that story, Sarafina?
Because I'm your friend, come on.
Ha!
Tell them.
Jamani.
Tell them. I'm your friend, come on.
Leo umeniweza leo. Exclusive kiukweli. Sikutegemea kuipata hapa kiukweli.
Amenunua gari muda mrefu sana, namba B, imagine.
Ah, Sarafina, hebu niache bwana.
Tell them, tell them.
Usinifanyie hivyo.
Hii ya mwisho, sitoambia tena.
Sasa nataka nikukimbie. Yeah, na BGC. Yeah. In fact, unajua ukiajiriwa, na mwajiri anataka ufike kwa wakati, ulinde muda wake wa kibarua.
Oh, kibarua. Ukizidisha haina shida, ila ukichelewa noma.
Shida hiyo lazima iwepo. Na unafundisha, unakuta labda madarasa ya mitihani, kwa hiyo unatakiwa ufike labda kazini saa 12 kamili, uwe pale 12 kamili, sio ndogo kwenye madaladala. Upo tayari ushaugawa ubao katika pande tatu, wewe unaanza pale kuzungumza yako.
Yeah.
You see? So what really happened that particular day, nimeamka zangu saa 10 kama kawaida.
Saa 10 ulikuwa unaamka?
Siko tu Mbagala kwetu.
Ulikuwa unakaa, okay.
Na unafanya kazi Tabata. Ile babu Mbagala hata saa 10 bado gari unagombea, ndugu yangu, nikwambie tu kweli.
Yeah, Mbagala. Noma.
Kwa katika ile vuta nikuvute, vuta nikuvute, mimi nikafanikiwa kuingia kwenye gari, kwenye daladala ile. Lakini nashangaa tunaenda tunaenda, yani upepo unaingia mwingi mwilini mwangu. Yani naona kama niko Mufindi.
Unaona baridi?
Nasema kwani kuna nini?
Wakati uko da.
Tushafika Mtongani, ndo najiangalia hivi, shati lote, shati langu la kitenge limechanika lote, Sarafina.
Ah, ulivaa shati ya kitenge? I feel you.
Sasa naanza, jamani nisaidieni nishuke. Ili nirudi wapi? Nyumbani nikabadilishe nguo.
Nyumbani.
Wanasema hawataki kunishusha.
Kwa nini?
Kwanza nimebanwa, niko huko mwisho. Na abiria wanakuwa wakali. Hao ndio wezi ambao wanapandaga hapa wanashuka kituo cha pili. Jamani mimi sio mwizi.
Mmenichania shati wenyewe tunavyopanda.
Uweze amini nilipelekwa kushushwa Sabasaba. Amini wapi? Uhasibu. Ndio nimeenda kushushwa.
Kurasini? Damn.
Ile vuta vuta ya kulia. Babu gari ikishajaza pale, watu hawashuki mpaka Buguruni. Yaani vituo vinafahamika. Watu wa Mbagala watakuwa wananielewa zaidi.
Yeah.
Basi nafika pale Uhasibu ndo nashushwa. Ndugu yangu kushakuwa kweupe. Kazini na kufanya
Umechelewa?
Kwa hiyo nirudi nyumbani, itafutwe hiyo nguo, inyooshwe, niivae, ndo niende.
Yeah. Watu wana story ngumu lakini huko nje.
Watu wana story ngumu. Ni kweli watu wana story.
So kilichotokea, maamuzi yako yakawa ni nini Baada ya hapo?
Of course nikaona kwa nini sasa nitafute kiusafiri? Itakuwa rahisi kurahisisha miondoko yangu ya hapa na pale. Na kweli ilinisaidia. Ingawa unaanzaje kununua gari hujanunua kiwanja? Unaanzaje kununua?
Mama we?
African mothers, you know them well.
I know them.
Ni kama jamani, karne ishabadilika sasa hivi. Gari sio starehe tena. Ni chombo muhimu ambacho kitanisaidia kunirahisishia hata hizo hela za kiwanja sasa kupatikana. Kutokana na mizunguko ambayo niko nayo. Itanisaidia kwa sababu natumia labda nauli, unakuta sababu nilikuwa nikishatoka kazini na kibegi changu, niko mjini kutafuta kina Zamaradi. Niko mjini kuwatafuta sio kina nani. Niko mjini siku kutafuta zote ni DALADALA.
Na hizo zote DALADALA. So pikipiki sone.
Na ni hela, muda unaenda, alafu mind you kesho asubuhi unatakiwa uwe kazini.
Kazini.
Na unajua biashara ya entertainment ilivyo. Watu kuonana mpaka saa 7 usiku ni kitu cha kawaida kabisa.
Yeah, kabisa. Sisi tunaendaga kwenye kazi hadi kuna kucha.
Sasa hebu niambie unalala saa ngapi? Sasa mama alikuwa akiniona vile narudi vile masaa 7 ndo hataki hata kusikia. Nitakufungia mlango lale huko huko. Unaniweka roho juu. Watu wanakatwa katwa mapanga. Of course she was alikuwa anajaribu kujali na ni alikuwa anaogopa na nilikuwa namuelewa.
Scared. Sawa sawa.
Yeah.
So baada ya hapo uliondoka nyumbani muda gani?
Kwa maana ya
Kwenda kuishi mwenyewe.
mimi nimeondoka nyumbani kwa maana ya rasmi kutoka Sarafina. Kombolela imechanganya.
Kumbe producer wetu alikuwa anaishi zake nyumbani.
Kwao sina hata shida.
Hana hata shida. Na mama alikuwa anasema nini?
Asemeje?
Ndo kwetu.
Ndo kwetu.
So nini kilikutoa? Nini kilikutoa?
Sasa ikafika kipindi ikawa unafanya kazi mpaka mausiku sana, kuendesha gari kurudi peke yako nyumbani, umechoka hoi, sasa utakuja kupata maajali. Sasa hebu nikae tu mjini ili niweze kurahisisha mambo zaidi. Yeah.
Mama yeye kabaki kule.
Ai, mama yuko kule, si nyumbani kwake.
We sasa hivi uko huku tena ukula raha movie muda wote na nini?
Yeah. Umekula raha gani Sarafina wewe?
Anyways, Abdul, chochote ambacho ungetaka mashabiki zako ambao wanapenda tamthilia zako wakijue kutoka kwako?
Well, mimi niseme tu waendelee kunishika mkono na nathamini, sichukulii poa hata kidogo. Naona their comments, naona jumbe zao tofauti tofauti tangu nimeingia, wamenipokea kwa ukubwa. Sio tu kunipokea, wananipokea mimi na niliwabeba nyuma yangu, of which sio kitu kidogo. So nathamini, nashukuru, na kila siku kwangu najiona nina deni kwao, kwa maana sishindani na mtu, lakini nashindana katika ile zone yangu kuhakikisha nawapa kitu bora waendelee kufurahia. That's it.
Oh yeah. Itarudi Mama Kimbo Kombolela au?
Nitakwambia off mic.
Okay, I hope umeenjoy. Mi nilitamani ukisikie hiki, mi nakijua ila nilitamani ukisikie kutoka kwa mhusika, na I hope umeenjoy vizuri sana, na vya kujifunza umejifunza, vya kuchekesha umecheka pia, na vya kuchukua umechukua pia. So hiyo ni baraka kwangu. Abdul, asante kwa kuja.
Thank you so much, Sarafina.
Mi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Lanka Ting, na kwa niaba ya Abdul na wote tuliokuwa nao hapa, we say thank you.